Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua iliyosomwa gizani ikavunja dhiki, mashaka, wasiwasi na hofu zote, ndiyo hii ambayo leo tunayokwenda kuifundisha katika muda huu wa sasa. Insha Allah, kila mmoja katika sisi awe makini katika kuisikiliza dua hii, ili mradi aweze kuvunja dhiki zake za maisha, kuvunja kila aina ya ubaya, uadui na kuleta riski, kuleta mali, kuleta pesa na kuleta uchangamfu wa maisha na kuyafanya maisha kuwa mazuri. Hatuna ujanja isipokuwa tukimbilie kwa Allah, na tunapokwenda kwa Mola wetu hatuna cha kufanya zaidi ya kumuomba, na kumuomba Mungu kuna stahiki kumuomba kwa utaratibu maalumu unaotakiwa na uliokuwepo na uliotumika katika zama zilizopita. Sisi tunafanya kurudia tu, lakini dua hizi walizifanya waliopita. Sasa hebu twende tukasome hii dua ya kuvunja dhiki, kuondoa madeni pamoja na mkwamo wa ugumu wa maisha, ambayo dua hii ilifanywa nyakati za giza, lakini dua hii ikafanya vizuri sana. Nayo si nyingine bali ni dua ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Yeye aliifanya dua hii na ikafungua mazito katika maisha yake. Dua yenyewe ni hii, ila maelekezo yake naomba tuelewane vizuri. Dua inasema: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ndiyo dua aliyoifanya Nabii Yunus alipokuwa ametaitika na dhiki zote zikavunjika. Moja kwa moja twende tukaanze mafunzo ya kina katika dua hii. Lakini naomba wewe ambaye bado haujasubscribe usiache kusubscribe ili ujifunze mambo mengi katika chaneli yetu. Lakini wewe ambaye bado haujajiunga na grupu letu la WhatsApp, grupu ambalo linafundisha mambo haya na mengine, linafundisha dua, linafundisha mambo mengi sana, basi nakuomba fanya jitihada ziwezekanazo uhakikishe unajiunga katika grupu letu. Tufate kwenye WhatsApp, sema ustadhi, mimi naitwa fulani fulani kutoka sehemu fulani, ninaomba na mimi niungwe katika grupu la mafunzo ya dua, tafsiri mbalimbali za nyota pamoja na ndoto na mambo mengine. Tutakuingiza na utaendelea kufurahia kinachoelekezwa na kitakachokuwa kikifundishwa katika grupu letu. Utakachokifanya, utasema tu kwamba utakuja WhatsApp na utasema niunge, mimi naitwa fulani fulani, tutakuunganisha katika grupu letu, utaendelea kujifunza mambo mengi insha Allah. Tuendelee sasa na darasa letu. Moja kwa moja tunaikuta hii la ilaha illa anta. Katika dua hii nataka nikufafanulie taratibu upate kuelewa dua hii inavyosomwa na kwa nini inakuwa ina uwezo mzuri wa kuweza kufanya mambo makubwa tena vizuri kabisa. Tukianza na hili neno la ilaha illa anta, huku moja kwa moja la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi. Minadh-dhalimin, waliojidhulumu nafsi zao. Tukija hili neno la ilaha illa anta, hili ni neno la kitauhidi. Tunaichambua vizuri dua hii ili upate kujua namna gani inavyoweza kuwa na nguvu kubwa kiasi kama hicho. Neno la ilaha illa anta, hili ni neno la kitauhidi. Unapoitamka Unatamka kuwa hakuna msaada, hakuna riziki, hakuna ufumbuzi isipokuwa kutoka kwa Allah pekee. Ndiyo maana dua hii huvunja hali ambazo binadamu ameshindwa kabisa kuzivunja, ila dua hii inavunja. Tukienda neno linalofuatia, subhanaka la ilaha illa anta subhanaka. Hili neno la pili subhanaka, maana yake ewe Allah, wewe uko juu ya kila upungufu, maanake umetakasika na kila kitu. Sasa hapa mja anamuomba Mungu, lakini anamuondolea Mwenyezi Mungu lawama. Anakiri kuwa tatizo halitokani na Mungu, tatizo halitokani na Allah, na anakubali kuwa Allah ni mkamilifu. Kitendo cha kusema subhanaka, manake unakiri kwamba kwa Mungu hakuna tatizo na Mungu ni mkamilifu. Sasa hii peke yake neno subhanaka likiwa ndani ya haya maombi yako, hii huondoa ghadhabu na kuvuta rehma kutoka kwa Mungu. Neno la mwisho katika tamko hili, inni kuntu minadh-dhalimin. Sasa hapa ndipo mlango wa ajabu unafunguka unapokiri, mimi nimejidhulumu, makosa yapo kwangu na nahitaji rehema zako. Allah anapenda sana mja anayejilaumu kuliko anayejitetea. Kwa kitendo cha kusema inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa ni katika watu waliodhulumu nafsi zao. Kwa ninajilaumu mimi, namwomba Mungu anifungulie maisha yangu, anipe mali, anipe pesa, aniondolee dhiki, aniondoshee maradhi, aniondoshee kila aina ya ubaya, kwa sababu ni ya kwangu mimi mwenyewe, sio ya Mungu. So anze kumwambia Mungu, oh, mimi unipi, mbona wengine unawapa? Huko ni kumlaumu Mungu. Sema kwa sababu yangu mimi mwenyewe, mimi tu ndio nafsi yangu ipo katika mifumo ya hiyo ya kutokuwa mkamilifu. Kwa hiyo huenda kuna kitu nimemkosea Mungu, huenda kila siku namkosea Mungu, basi ya Rabbi nisamehe makosa yangu na unipe ninachokihitajia. Hapo sasa unakuwa umefanya kitu cha uhakika chenye kueleweka. Sasa Mungu anakupa kwa haraka kwa sababu umeomba kupitia dua yenye kumbembeleza, yenye maneno yenye ubembelezaji mzuri. Yani dua hii ina maneno yenye kumpa Mungu sifa zake. Lakini tukija katika historia fupi, nguvu ya dua hii, dua hii ilisomwa na Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Nabii Yunus dua hii aliisoma katika giza alipokuwa amemezwa na tumbo la samaki. Alipomezwa na samaki, samaki mkubwa kabisa, akazama baharini, akaingia chini kabisa ya bahari akiwa amemeza Nabii Yunus. Hapo ndipo Nabii Yunus alipoisoma dua hii akiwa katika tumbo la samaki, tena baharini, na wakati huo hana msaada wowote wa mtu yoyote anayemuona. Baada ya kuisoma dua hii, Allah akamtoa kwenye hali ile bila kuchelewa. Sasa ikiwa Yunus alimezwa na samaki, akaenda katika tumbo la samaki, na samaki akaingia katika maji na haikujitosheleza kwenye maji, akazama katika matope. Lakini Yunus kwa dua hii Mungu akamjaalia alitemwa haraka sana na samaki, akatolewa nchi kavu na akatemwa na yule samaki. Hebu niambie, inakuwaje kwa wewe ambaye unamuomba Mungu huku mambo yote unayaona hadharani, unamwambia Mungu nataka hichi, nataka hichi na unaviona. Ikiwa Yunus aliomba akiwa kwenye giza, haoni chochote, lakini Mungu akampa kheri zake. Inakuwaje wewe Mwenyezi Mungu asikupe kwa haraka na kati wewe upo katika hali ya umacho, hauna giza lolote? Sasa tuitumie dua hii iweze kutupa manufaa. Mwenyezi Mungu alimtoa Yunus tena kwa hali ya pale pale bila kumchelewesha. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi, tukamkubalia na tukamwokoa na dhiki, katika Suratul Anbiya aya nambari 88. Sasa moja kwa moja hebu twende tukajue ni jinsi gani tunaweza kulitumia jina hili. Tutalitumiaje hili jina ili lipate kutuokoa? Aidha, tutaitumiaje maneno haya, namna ya kuyatumia? Namna ya kuyatumia ni kama ifuatavyo. Hii ni muhimu sana, isikilize kwa umakini, usikurupuke. Dua hii isome baada ya swala au usiku au wakati wa dhiki kali inapokuwa imekukamata. Isome baada ya kila swala, isome dua hii, au usiku, wakati wowote usiku isome, au wakati dhiki zimekukamata kweli kweli isome dua hii. Idadi yake dua hii utaisoma mara 33 baada ya swala, au ifanye mara 100, si vibaya, au ifanye zaidi ya 100 bila kuhesabu, ila uifanye kwa unyenyekevu mkubwa sana. Hali yako ya kuifanya dua hii inatakiwa uwe na unyenyekevu, na ukiwa unaisoma dua hii uwe katika hali ya kujiona wewe ni muhitaji, na ukiwa unaisoma dua hii uwe katika hali ya kuwa wewe hauna haraka. Matokeo ambayo yaliyothibitika kwa uzoefu wa wanawachuoni wakielezea kwamba wengi walioisoma dua hii na wanawachuoni wengi walioitumia dua hii, basi ilisababisha kuvunjika kwa dhiki na kuweza kuondoa madeni, kuweza kulipwa kwa haraka, riziki kufunguliwa, lakini pia kumfuta mtu machozi yule ambaye alikuwa akitokwa na machozi ya maumivu, lakini pia utulivu wa moyo. Dua hii imesaidia yote katika yote haya. Hapo sasa ndipo tukasema kwamba dua iliyosomwa gizani ikavunja dhiki zote. Dua hii ilisomwa gizani ilivunja dhiki zote. Lakini dua hii kwa vizuri zaidi, endapo utapenda kufanya vizuri zaidi katika kuifanya kwake, ifanye nyakati za usiku. Tena wakati unaifanya dua hii uhakikishe kama inawezekana upunguze mwanga wako wa taa, uwe mdogo kabisa, kama ni mkali zima kabisa, alafu elekea kibla, fanya dua hii. Ninaamini jambo litakuwa safi na salama, na wewe unaifanya gizani, mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Ndugu zangu, tuitumie sana dua hii, naamini tutafurahi na tutastafidi na tutaelewa kwamba kuna kheri ambayo Mwenyezi Mungu hututakia kila siku. Mwisho kabisa, naomba niseme kwamba kama kuna mtu anahitaji kuingizwa katika grupu, basi njoo katika WhatsApp yetu, sema ustadhi, mimi naitwa fulani fulani, natoka sehemu fulani, naomba uniunge katika grupu letu la kujifunza vitu mbalimbali kama hivi. Na pia wale ambao wanahitaji kupata vile vitabu vya dua, vitabu ambavyo Vina dua 30 ya majina ya Allah. Basi vinapatikana vitabu hivi kwa njia ya WhatsApp utatumiwa, lakini kuna swadaka yake kidogo ambaye ni shilingi 15,000. Kitabu hichi kitaweza kukusaidia kwa mambo mengi sana. Lakini nje na hapo pia tunakuombeni, hii sadaka mnayoitoa kwa ajili ya vitabu inakwenda kutusaidia sisi kwenye kutusapoti kuendelea kufanya video zetu nyingi za mafunzo. Lakini pia nilete ombi kwenu. Bando letu sasa linakaribia kuisha, limebakisha masiku machache sana kuweza kukatika. Tunaomba wale wadau ambao wamekuwa connected na sisi kuhakikisha kwamba mada zetu hazisimami, bando zinaendelea kuwepo insha Allah. Tunaomba mwezi uliopita tunaye dada yetu mmoja ambaye alipambana akaweza kutuwezesha, walillahi alhamdu, alitoa kiasi fulani na mwingine naye akatoa kiasi, jambo likamalizika. Basi inshallah na mwezi huu tunaomba, sio lazima utoe yote 70,000, unaweza ukatoa 50,000, 40,000, 30,000, 10,000, na mwingine akatoa na mwingine akatoa, basi tukanunua tena kifurushi chetu, mambo yakarudi kuwa bam bam, tukaendelea kufanya vipindi vyetu vya kila siku bila ya kusimama. Inshallah naombeni kwa yoyote yule ambaye anaweza kutafuta radhi za Mungu na anatafuta baraka kutoka kwa Allah, basi atuwezeshe kutusaidia bando la shilingi 70,000, ama toa chochote utakachokiweza, ili na mwingine atatoa na mwingine, basi kitakachotimia tutaweza kupata bando letu. Nambari za kutuma ni hizi hapa za Airtel, ambayo hii ndio tunajiungia bando 0786 52 19 44. Insha Allah tusiache kusubscribe, kushare na kuweza kutazama video zetu vizuri kabisa ili tujifunze mambo mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.